On my own, I can't. Yes, today we're going to talk about on my own. Nimejaribu mimi peke yangu, mimi mwenyewe, but on my own, I can't. I can't manage this. I can't do this. I can't fight this on my own. Yani nimejaribu on my own, lakini siwesi. So enter, ingia, kaa ndani, karibu. Hilo ndio jambo ambalo tunaenda kuongea siku ya leo. Mara yako ya kwanza basi kututazama katika channel zetu, karibu sana na uweze kumakinika katika haya ambayo tunaoleta, uweze kufundizika na iweze kuwa jambo ambao inakujenga, maneno ambayo inakujenga na kukuimarisha. Barikiwa. Utukufu wa Mungu na fadhili zake ziko kwa ajili ya mwanadamu. Na Mungu alipoumba mwanadamu, aliumba mwanadamu ili mwanadamu aweze kumtumikia, aweze kufanya mapenzi yake, aweze kumhimidi. Na baada ya hiyo pia sisi tuko na jambo ambao huwa tunahitaji mbele za Mungu. Tuko na maneno, tuko na mambo ambazo huwa tunahitaji mbele za Mungu. Tunamsihi Mungu, tunamomba Mungu, Bwana tusaidie, Mungu nisaidie niweze kufanikisha hii, Mungu nisaidie katika hii biashara yangu, Mungu nisaidie katika hii masomo yangu, Mungu nisaidie katika hii kazi yangu, Mungu nisaidie katika hii kusimama kwangu. Umejua everything is in the hand of God, and if you request, if you pray, if you humble yourself and believe in God, you can achieve. Unaweza ukapata kila ambacho moyo wako inahitaji kutoka kwa Mungu, kwa sababu unaomba. That's why what say, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Tuombe tutapewa, tutafute. So huwezi ukakaa chini na ukatarajia kwamba utapata kitu. Lazima utafute kile ambacho kimepotea, kile ambacho hakionekani, kile ambacho hakimo, lazima uitafute. Ndio maana akasema tafuteni. So wewe mwenyewe kaa chini ujiangalie katika maisha, nini ambacho hakimo kwangu, nini ambacho hakimo katika maisha yangu, nataka niitafute. That's why when we are talking about on my own, I try on my own lakini siwezi. Nimejaribu on my own lakini siwesi. Hii biashara, hii kazi, hii driver, hii governor, hii president, hii whatever that I'm doing on my own lakini siwesi. So Lord, I need you to help me. I need you to encourage me. I need you to be with me. I need you to cover me, ili niweze kuwa nafanya kile ambacho kinaweza kikanifanikisha, kikanifurahisha na kufurahisha wale ambao pia wanaonitegemea ama wale ninaowahudumia. Somo letu tunatoka katika kitabu cha John chapter 5 verse 19, kama isemavyo King James, the word of God say there. Yesu akawaambia, amen, amen. Amen huwa inamaanisha ya kwamba sure, yani iko hivyo. Amen, amen. Nawaambia, nawaambia, mwana hawezi kufanya jambo lolote peke yake. Mwana hawezi kufanya jambo lolote peke yake. So Lord, I need you. There is some artist and say, Lord, I come, I confess, but in you I fall upon. Where you are, Lord, I am free. You are the one that guide my heart home. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour need you. My one defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you.
When I cannot stand up, fall on you. Jesus, you are my peace. When I cannot stand, I fall on you. You are my hope and stay. Jesus, you are my hope and stay. Where I can hope, where I can stay. It is just only where you are. So that why akasema ya kwamba mwana hawezi kufanya jambo lolote peke yake. Nawe hii ndio jambo ambalo nimekuja nayo. Mtu wapaswa kuambia Mungu, Bwana, hii nataka kufanya, but on my own mimi siwezi. Hii kazi nafanya on my own mimi siwesi. Hii biashara nafanya on my own mimi siwesi. So therefore I need you to guide me. I need you to help me. I need you to cover me. I need you to give me direction. Niambie hapa na hapa nifanye vipi. Niambie hapa na hapa niende vipi, ili uniongoze, unipeleke, uniguide, kwa sababu uweza na nguvu ziko kwako. On my own mimi siwesi. Katika ikasi yangu endesaji bodaboda, ninakuhitaji uniguide. On my own mimi siwesi na ujanja wangu. Katika ikasi yangu ya udriver, on my own mimi siwesi peke yangu. That why akasema ya kwamba mwana hawezi kufanya jambo lolote, yeye pekee ndio yule aliyetumwa, lakini naye anajikubali na kusema mwana hawezi kufanya jambo lolote kama baba yuko. Hawezi kumanage anything kama baba yuko. So baba anapaswa kukuwemo hapo ndani, anapaswa kutawala, anapaswa kuingia. Siwezi. So ninahitaji nguvu zako, ninahitaji guardian yako, uniguide, uniongoze, uniambie fanya haya na haya. Mawanda akasema mimi mwana siwezi kufanya jambo lolote kama baba hayumo. Just listen and let us continue. Ehe. So hapo akasema ya kwamba siwezi kufanya jambo lolote peke yake. Yeye aweza tu kufanya lile analomuona baba yake akifanya, kwa maana lolote afanyalo baba, mwana pia hufanya vivyo hivyo. Kwa maana kila ambacho baba anafanya, hata mwana pia anafanya vivyo vivyo. So mimi siwesi peke yangu. I try on my own, lakini siwesi. Nahitaji nione upako wako, nahitaji nione neema, nahitaji guardian, nahitaji uniongoze, uniwezeshe. Kwa sababu unapoongea na unaposikiliza mahali hapo jinsi maongeo yake ilivyo, mwana anaongea mahali pale akisema kwamba mwana hawezi kufanya jambo lolote peke yake. Yote anaofanya mwana hawezi kufanya jambo lolote peke yake. Yeye aweza tu kufanya lile alilomuona baba yake akifanya. So in the life we have a lot of things that we are facing, and we are praying God to help us ili tuweze kufika mahali pale penye tunaenda, but just accept na ukubali ya kwamba on my own, peke yangu Bwana siwezi. Ninakuhitaji katika uendeshaji wangu, katika driver wangu, katika kuhubiri kwangu, katika kuimba kwangu, katika kuomba kwangu. Yes, natamani niombe. Ndio maana Yesu akaongea mahali fulani akasema roho inatamani lakini mwili imeshindwa. Mwili, roho inatamani but mwili imeshindwa. Roho inatamani but sina uwezo wa kufanya kile ili iweze kuonekana. So I need you God, Lord, I need you. Ambia Mungu tu, Bwana nakuhitaji, kwa maana uweza na nguvu ziko kwake, bali sio kwetu. So tusije tukajiinua Usije ukajiinua ya kwamba mimi naweza. Ambia Mungu, Bwana niwezeshe. Naenda kusimama ugavana, naenda kusimama MP, naenda kusimama senator, naenda kusimama president, naenda kusimama aya na aya. Nataka kufanya hii na hii. Naomba uniguide, uniwezeshe. Niko mgonjwa lakini nimejaribu on my own, lakini siwezi. Nikitegemea hizi madawa siwezi nikafika mahali pale penye ninaenda. Niwezi nikapata hii uponyaji ambao inahitajika. Yes, madawa ni nzuri, manake ulisiumba sitengenezwe ili sitibu mwili mwanadamu, lakini on my own mimi siwezi. Ingilia kati. Wangapi ambao wako na fedha, wako na pesa, lakini pesa zao haziwatibu. Wanaenda, wanaweza dungwa mashindano, wanaweza kufanyiwa chochote, wanaweza kufanyiwa anything, lakini haiwezekani in the time that they need. Haiwezekani katika masaa na wakati ambao au wenyewe wanataka. So that why I tell you, unapata kwamba mtu ako na fedha, ako na pesa, lakini anaenda kuangamia kufa na hizo pesa zote zinabaki. So what we need to tell ourselves that I can't on my own. Siwezi mimi peke yangu. Mungu niwezeshe, Mungu nipiganie, Mungu nitawale, Mungu niongoze, Mungu nihifadhi, ili niweze kuweza, ili niweze kushinda. That why akasema mwana hawezi kufanya lolote peke yake, bali kile anachofanya ni kile ambacho aliona Baba akifanya. So sometime tunapaswa kuchunguza na kuona vile ambavyo Bwana alivyotembea. Wakati mwingine ilikuwa inawezekana, wakati mwingine ilikuwa patient, wakati mwingine ilikuwa haiwezekani, wakati mwingine alikuwa anakuambia tulia. Hata kama vile ambavyo alivyokuwa anaenda kule kwa kina Zakayo, akasema tulia, semeni nitakuja. Kwa kina Lazaro, amin. Mwambieni ya kwamba nitakuja. Aliambiwa kwamba rafiki yako yuko mgonjwa hawezi, lakini nendeni mwambie ya kwamba nitakuja. Manake yeye angependa sana itimie kwa hiyo wakati, lakini kwa kuwa in his own way haiwezekani. Inawezekana vile ambavyo Mungu anavyotaka. Mungu akiingilia ndani, Mungu akisema enda sasa, Mungu akisema fanya sasa. Yes is yes and no is no. So accept God and tell God that I try, but on my own, mimi siwesi. May God bless you. I love you and I know that God loves you more. So you too, tell him, Father, because you love me and me too, I love you. Niambie kama inawezekana. On my own siwesi. Niambie kama ninapoenda kuamuka kwenda kwa hiyo kasi niende ama nisiende. Niambie jinsi ambavyo napaswa kufanya. Niambie on my own siwesi. Niseme ya kwamba nataka kujikasa ili ndio nifike mahali pale. On my own mimi siwesi. Mungu atakuwezesha, atakupigania, atakutawala, atakufungulia milango na kukupa mema ambao unahitaji. Wish you all the best. Make sure that you like, comment and share. Subscribe. Karibu sana. If it is your first time, utukufu wa Mungu na fadhili zake siweze kuwa pamoja nawe kama jinsi ambavyo ninavyokuombea. Neema ya Mungu ikutoshe na baraka zake zikufikie. Shalom and shalom. Bye bye.